Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Naam, kikubwa hasa tunataka kufahamu, huu ni mwaka wa tatu mfululizo wa hii Tulia Traditional Dancers Festival ikiwa inafanyika kwenye viwanja hivi vya Tandale. Kipi hasa ambacho kiwasukuma kama NHIF kuja moja kwa moja kwenye tamasha kama hili?
NHIF ni kwanza tunahamasisha watu kushiriki katika michezo, na hii ni kwa ajili ya kuwaepusha na magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la damu, kisukari na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na mtindo wa maisha. Ndio maana hapa tulipo sasa hivi tunatoa huduma pamoja na huduma nyingine za bima ya afya, lakini pia tunatoa huduma za vipimo kwa ajili ya watu kujua dalili za awali za magonjwa ya presha, kisukari na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na tabia za maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunawahamasisha sana watu kushiriki kwenye michezo, na kwa kuwepo kwetu hapa tunawahimiza kwamba kila mmoja ni lazima ashiriki katika mazoezi, ashiriki katika michezo ili kujiweka vizuri na mwili wake na kuepuka magonjwa ambayo hayaambukizi.
Na jambo la msingi mloliamua na kulitekeleza, nini hasa mwitikio wa watu?
Mwitikio wa watu ni mkubwa, na toka tulivyoanza jana na mpaka leo tumeshahudumia zaidi ya watu 300 mpaka hivi tunavyoona sasa hivi. Na matarajio yetu kwamba kwa muda wa siku hizi tatu walau tufike lengo la watu 500. Kwa hiyo watu wanakuja kwa wingi na tunazidi kuwahamasisha, tunapita mitaani tunawatangazia, wanakuja, wanaofika hapa wanapata huduma za kujiweza kupimwa, wanapata huduma za kujisajili kwa bima ya afya, na hasa product yetu hapa ni Toto Afya Kadi. Toto Afya Kadi hii ni maalum kwa watoto walio chini ya miaka 18. Sababu watoto hao mara nyingi wanaingia kwenye matatizo ya kuugua, na wakishaugua kama mzazi hana fedha, wanaishia kwenda kwenye waganga wa kienyeji na matibabu mengine ambayo si ya uhakika. Kwa kujiunga na bima ya afya kupitia hiyo Toto Afya Kadi, mzazi anamlipia mtoto shilingi 50,400 na anapatiwa kadi ya matibabu kwa mwaka mzima. Na kadi inamwezesha kuingia katika hospitali yote ambayo bima ya afya imeisajili kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama wake. Kwa hiyo tunahimiza.
Na ni muda gani nachukua mtu kulipia mpaka kuhakikisha anapata kadi?
Bahati nzuri hivi sasa tuna mitambo ya kutengeneza vitambulisho karibu katika mikoa yote nchini. Kwa hata kijaza fomu hapa, vitambulisho vitatengenezwa hapa kwenye ofisi yetu ya Mbeya, na ndani ya siku 7 kadi itapatikana tayari. Baada ya siku 21 kadi inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba kadi inachelewa kumfikia mwanachama.
Na huduma inaanza pale anapopata kadi au pale anapolipa tu?
Kwa kawaida huduma inaanza siku 21 baada ya kukamilisha malipo. Lakini kadi inaweza kupatikana hata ndani ya siku 7. Kwa baada ya siku 21 kadi yake inaanza kufanya kazi na anaweza kuitumia mahali popote nchini.
Na labda mtu angependa kufahamu hasa kwa nini siku 21 mara baada ya kupata kadi wakati anakuwa amelipa kabisa.
Tuna utaratibu wa kudhibiti wanachama. Hatutaki kuchukua wanachama kwa sababu wanataka matibabu. Tunataka kuchukua wanachama kwa sababu wanajua nini maana ya bima. Bima ni kinga dhidi ya janga, sio huduma ya malipo kwa matibabu. Kwa hiyo tunatoa muda huu ili watu waweze kujifunza kwamba napotakiwa kuwa na kadi ya bima ya afya nisisubiri kuugua, nikate kadi mapema ili nipate muda wa kutosha wa kusubiria ili nianze kupata matibabu, si kwa sababu natakiwa kupata matibabu kwa siku ile. Kwa hiyo tunahimiza wanachama wetu kwamba watambue kwamba bima ya afya ni kinga dhidi ya janga. Wakate kadi mapema kabla hawajaanza kuugua.